Yangu bonsoir.
Bonsoir, ça va?
Ah, ça va bien.
Tu vas bien?
Eh, ça bien.
Ça passe.
Doze doze.
Dosé toujours.
Mchezo umemalizika ndugu yangu. Mimi nataka tuanzie kwanza kwenye battle la Congolese, maana siku ile ulizungumzia leo.
Yeah.
Inonga kati anaingia, kaambia mashabiki wa Simba nyanyukeni hapa hapa. Lakini Mayele akaenda kulipa kule akasema haiwezekani, nyanyukeni msikae kinyonge. Vipi kwa namna ambavyo mmewafuatilia inakuwaje?
Inonga namchukulia tu kama chai ya rangi.
Chai ya rangi una maana gani?
Yenye haina hata maziwa, hata mtindi ama maziwa fresh. Yaani kwangu namchukulia kama chai ya rangi tu. Amebahatisha. Unajua Fiston Mayele hajamaliza kwa sababu hii ni mechi ya ligi, sawa? Na hii mechi ya ligi leo tungifunga mtani ni kama tungeharibu ligi kidogo. Lakini tunamsubiria tumfunge kwenye FA. Unajua FA nje itakuwa na utamu. Kwa sababu ukifunga mtu kwenye FA, kwenye Simba na Yanga wakikutana kwenye FA, tukimfunga tu anatoka anaondoka. Na isitoshe unajua mtani alikuja na vitu fulani akatuonyesha kama yeye mpira yenye atatuonyesha leo ni mpira yenye hatujawahi kuona. Yaani mpira wa kimataifa. Sijui unaelewa. Sawa, sisi tulikuwa ndani ya Tanzania tu tunaendelesha ligi yetu. Hao walitoka wakaenda na wakakuja wakasema no, tunakuja kuonyesha mpira tulipiga na Pyramid sijue wakina Kisinda wale sijue shirikisho kule. Lakini wanakutana hapa. Kwani Morrison alikuwa wapi? Si alitoka mapema tu. Chama vipi? Si alitoka mapema tu. Ndio maana ya Yanga hiyo. Yanga ni Operation Dragon na leo sisi hatujakasirika kwa draw yetu, kwa sababu draw yetu inatupandisha juu. Points 14 hizo. 14, je, watazifikia? Na sisi mimi kwanza kwangu mimi nimeshukuru leo hatujamfunga kwa sababu tungemfunga ligi ingeharibika baba.
Kwa nini ingeharibika?
Unajua mtu akishakata tamaa. Angalia tamaa tu ya pointi 13 imetuma leo mashabiki wa Simba wakuwa wengi. Sijui unatambua hicho. Sasa ingekuwa pointi 16.
Ndio, tunaona katika mchezo wa leo kwamba kama Simba kapiga pasi nyingi sana kwa maana kuposesi mpira. Ni kusema kwamba mlikuwa mnatahadhari msidondoshe pointi kwa maana kufungwa zaidi hata mkichukua pointi moja kama unavyosema nyinyi fresh.
Naweza nikakuuliza sawa, kama wao walipiga pasi nyingi sana, wanani walifika golini sana? Wanani walifika golini sana? Nifikiri Yanga umeona sijui goli ngapi zenye Yanga kabisa inafika mpaka kwenye karibu na goalkeeper. Lakini nikifikiri kama wao walipiga ni mbili tu zenye Diarra alikamata. Je, wao walihangaikaje hapo mbele? Uliona mwenyewe performance gisi ilivyo. Na ukiangalia hata kwenye takriban ya vitu, utaangalia Yanga ilikuwa juu. Yanga ya sasa hivi ni Yanga mbaya sana. Hii ni Yanga kina Solda ya Bemba, ya kina Yannick Bangala kazi chafu, ya kina Fei Salumu Maradona, ya kina Aucho, yeah? Doke eza danger. Ezobeba kaka, ezobeba toujours kwa.
Toko makasi.
Makasi. Na leli yango mfalme wa rumba Yeme Jimmy Manzaka. Na Suni, niliwaambia Suni sitaki niimbe leo kwa sababu hapa mashabiki wa Yanga wako, wa Simba wako wengi. Ila Suni wasubirie, kuna kuja bonge la seben.
Merci.
Bonge la seben la Yanga, Yanga Africa, mfalme wa rumba watatambua kama sasa hivi Jimmy Manzaka ameingia kwenye affaire Operation Dragon continue.
Merci.
Attack.